Hapa. Wa. Tena. Tena. Okay. Hapa live. 1, 2, 2 again. 3, 3 again. 4.
Kwa jina naitwa Julius Nixon au ukipenda niite Ligomawe. Mpinzani wangu Mpemba ananitaka muda mrefu sana. Sasa mimi namtaka pia. Mimi naenda kumfundisha ngumi jinsi zinavyochezwa. Kutokana yule hana akili ya ngumi, mimi nina akili ya ngumi. Naenda kumpiga raundi ya pili. Na nikimkosa raundi ya pili, yani nampiga hata yani nampiga kivyovyote hata raundi ya tatu. Yani hatomaliza. Yani kocha yake aje na amblesi ampeleke Muhimbili. Yani mimi simpozei damu. Kutokana kaleta dharau sana kunitaka mtu kama mimi. Yaani salamu zangu zimfikie huyu mpinzani. Mashabiki wangu mimi nawaambia yani wanisapoti vizuri kutokana mimi kipigo ninachompiga mimi naenda kumpiga kama ngoma. Kutokana nafanya mazoezi, najiamini, napanda vilima vingi. Nampiga vizuri, yani nampiga, yani raundi zote naenda kumpiga.
Okay. Ukisimama. Anaingiaje sasa? Tumia
Kwa jina naitwa Idi Salumu, kichampioni naitwa Idi Mawe, mtu mbaya, au sio? Nampa taarifa huyo Mpemba, sijui Mpemba sijui Mwarabu, kaingia cha kike, yani kayakanyaga. Namkubali sana bondia wangu, ila mwisho wa siku kwenye ringi atajua kama yeye Mpemba au Mwarabu. Kazi kazi. Nampiga raundi ya pili atoboi mnywagongo yule.
Au sio?
Chapu.
Nakubali.
Sawa.
Two. Two again. Jump. Tumbo.
Kwa majina naitwa Juma Islam Sule, natokea jimu ya uwanja wa damu. Mpinzani wangu kazi anayo, ajiandae. Wa saba nina pambano. Mpinzani wangu ajiandae, nafanya mazoezi kwa nguvu zote, kwa uvumba wote. Siku ya mwisho ataona kitachomtokea mapema tu. Mpinzani wangu anaitwa Ali Ngwando. Ali Ngwando ajiandae, kwa sababu maneno ukiongea sana utaonekana unaimba taarabu, ila siku ya mwisho ndio itafahamika juu kwenye ringi. Tarehe 17 mwezi wa 7 itafahamika nani kaka nani mdogo, itafahamika. Ndio hivyo.
Jump again. Right. Right. Right again. Two. Two again. Three. Three again. Four. Four again. Four. Four again. Four. Four again. Four. Nyosha. Four again.
Jina naitwa Gerard Andrew, ni shabiki wa Juma Islam. Tarehe 17 mwezi wa 7 tutakuwa tuna mechi, bonde yangu Juma na mimi ndo kama sekande wake. Huyo mtoto Alingwando aliyapima kazi anayo. Atoboi, yani raundi ya tatu amalize. Mapema sana, yani KO. Ukongwe kwao kama ngumi, hapa ndo chuo.
Au sio? Sawa.
Naitwa Fatuma Abdalla Mbaruku. Mimi ni mama wa Jimu, mlezi wa watoto wangu wa Jimu. Nimejitolea kwa moyo mmoja kuhakikisha naamsha tasnia ya watoto wangu. Ninachokuambia ni kwamba Ndonga atoboi, Alingwandu atoki, Mpemba anakunywa double kick na hakikisha na macho yangu atoki. Kama kishazoea kukabaloba mabwani kule, nataka kazikabie pale. Sawa, ulingoni. Wanangu lazima wafanye vizuri na bendera tunaipeperusha sisi, tutaipeperusha Jimu ya Ikumbuaya. Ikumbuaya condition jimu yetu. Tuko vizuri, watoto wanakula, wana relax, tunajiandaa na mechi na tumejiandaa kweli. Lazima anojijua kocha wake yoyote katika mabondia nilowataja asogee na ambresi pale.
Wametunza mama hao.
Asogee na ambresi, maiti tutakuwa nazo. Yaani iko hivyo. Mtu asipotoka na ambresi cutting atazipata nyingi.
Mimi bibi wa Juma Islamu, mimi ni najitambulisha kwa jina Asia Chalo, Asia Abdalla Chalo, mkazi wa Mabibo. Mimi ni bibi, mimi ni mlezi. Napendelea sana kwa kazi hii anayoendelea, napenda aendelee vizuri bwana, apate mafanikio. Mimi ndio furaha yangu. Namsupport aendelee, asiwe na tabia mbaya wala nini, aendelee na kazi yake.
Tarehe 17 utakuwepo?
Tarehe 17 Mungu akinijalia nitakuwepo.
Utaweza kuvumilia?
Kama nitashindwa naomba Bwana nitakuja kuonana na wewe ukirudi.
Ah, asante.
Maana nilivyoona mambo ya hapa na huku naona zaidi. Lakini napenda sana aendelee vizuri, Mungu amjalie, wote tutafurahi.
Kwa jina naitwa Emmanuel John, ni meneja wa Dikumbaya Foundation. Tumeamua kukuza vipaji, tumeamua kuwatoa watoto kwenye wizi na kuwasimamia ndoto zao. Tunahakikisha jimu yetu hii miaka inayokuja mtakuja, hamtakuja hivi, mtakuja waandishi habari wengi, kwa sababu tunataka vijana wengi tuwapeleke Ulaya. Tunawaambia tumejiandaa vizuri. Magesa, kwa Magesa tuna uhakika yule Ndonga ni mtoto mdogo sana. Ana round na mechi ya kwanza aliona kama vile yeye kashinda, lakini tulikuwa hatukuchukulia manani, ile ni bonanza. Sisi tunamwahidi, tumetolea macho ya mechi na atapigwa mapema. Tyson haipo, hawezi kukaa Mabibo. Tyson yuko Ulaya. Tyson yuko kama Mabibo. Kwa hiyo sisi tunamwahidi kwamba mapema atakaa. Ligomawe kama ulivyomuona mwenyewe bondia wetu Mpemba, na kuahidi mimi raundi moja ikiisha uje uniulize tena. Raundi moja haishi, yule Mpemba mlevi kusumbua. Na mwanangu mdogo wangu hapa nani Juma Isa Msule, tuna uhakika yule mtoto nani yule Alingwando, analukaluka ulingoni sana, lakini atatulizwa vizuri tu, atatulia na tutamfanyia mambo mazuri. Mwambie tunajiandaa vizuri, tuna uhakika yule amalizi raundi na atakaa mapema. Mabondia wangu wote nakuhakikishia ndugu yangu hawatamaliza, hata hakuna mpinzani atamaliza raundi zote.
Safi.
Asante.